Uhali gani mtazamaji wa Anwaary TV, nikukaribisha ni siku nyingine ambayo tunaenda kuangalia yale mengi yanayohusiana na masuala mazima ya kimichezo. Wote tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni. Baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kukamilika, tunaingia kwenye dirisha la usajili, mahali ambako club zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zitaingia sokoni kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha vikosi vyao. Leo tutaangalia timu kubwa mbili zilizoshika hisia za Watanzania walio wengi. Wengi wanapenda kuziita hizi ni timu za urithi. Young Africans ni maeneo gani wanapaswa kuboresha kuelekea msimu ujao? Simba Sports Club ni maeneo gani wanapaswa kuboresha kuelekea msimu ujao? Unaweza ukashangaa ni kwa nini mapema kiasi hiki, lakini tayari klabu za Simba na Yanga zimeanza kuhusishwa na wachezaji ambao wanatajwa kuingia kwenye vikosi hivi. Sasa tukaona haitakuwa vibaya kama tutakuletea dondoo kuhusiana na maeneo gani ambayo Yanga wanapaswa kuongeza wachezaji na maeneo gani ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanapaswa kuongeza wachezaji. Kulia kwangu yupo mtaalamu wa soka nchini Tanzania Bwana Shabet Daniel, atatupitisha kutuonesha ni maeneo gani ambayo Young Africans wana udhaifu na wanapaswa kuingiza mchezaji wa namna gani. Wekundu wa Msimbazi Simba wana madhaifu, wanapaswa kuingiza mchezaji wa namna gani. Bwana Shabet Daniel, habari yako?
Fresh.
Tunaelekea mwa ligi kuu Tanzania Bara, tunaenda kwenye dirisha la usajili. Tayari kuna baadhi ya wachezaji wameanza kutajwa kwa wanahitajika kwenye klabu za Simba na Yanga. Sasa kabla hatujafikia hatua ya kuona ni nani na nani wataingia kwenye kikosi cha Simba au kikosi cha Young Africans, kwa namna ulivyoitazama wewe Young Africans ni maeneo gani wanapaswa kuongeza wachezaji ili waweze kuwa bora zaidi ukilinganisha na Young Africans ilivyo msimu huu? Wakati wanaenda kwenye dirisha la usajili lililopita, dirisha kubwa, walifanya ule usajili Clatous Chama ndani, Prince Dube ndani, watu wakasema kuna kitu kikubwa kinapikwa ndani ya Young Africans na expectations zikawa kubwa zaidi ya kwamba watafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa haikuwa hivyo. Sasa ili kutokuwa na ile Yanga ambayo inakuwa na matumaini makubwa kwa sababu ilisajili majina makubwa then hakuna kinachotokea kwenye zile tough stages za ligi ya mabingwa barani Afrika, ni maeneo gani wanapaswa kuboresha?
Kwanza mimi ninachofahamu, kabla hujaboresha hujakimbilia sokoni, kwanza lazima kwenye dirisha la usajili uhakikishe kwanza una retain wachezaji wako bora ulionao kwenye kikosi chako. Na kwa Young Africans inawezekana msimu ujao ukawa uko busy sana kwenye kikosi chao, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao inakwenda kumalizika, na kuna wengine pia taarifa zimeshatoka awali kwamba mwishoni mwa msimu huu wataachana na Young Africans, watakwenda kucheza kwenye ligi nyingine, timu tofauti. Mchezaji kama Aziz Ki, kuna tetesi anahusishwa kwamba anaondoka na kwenda Wydad. Clement Mzize pia anahusishwa kwamba ataondoka mwisho wa msimu. Lakini kuna mikataba ya wachezaji kama Clatous Chama ambaye alisaini mkataba mwaka mmoja, mkataba wake pia unakwenda kumalizika, na kwa taarifa nilizonazo Yanga hawana mpango wa kumuongezea mkataba mpya unless akubali kubaki katika terms ambazo Young Africans wao watazitaka na sio terms zake mwenyewe mchezaji. Lakini kuna pia wachezaji wengine mikataba inaisha. Pacome Zouzoua hajasaini mkataba mpya, Max Mpia Nzengeli mkataba wake pia nao unakwenda kumalizika. Kwa hiyo Young Africans kitu cha kwanza ambacho cha kuhakikisha wanafanya ni kuboresha mikataba ya wachezaji, na haipendezi mpaka ligi inamalizika kuna sitofahamu ya kutojua yupi anabaki kwenye kikosi, kwa sababu kabla hujaboresha kikosi chako kuelekea msimu ujao lazima umesha draft wachezaji ambao lazima umedraft aina wachezaji gani ambao unakwenda nao kwenye msimu ambao unafuatia. Kwa hiyo wakisha draft ya wachezaji ambao unakwenda nao msimu unaofuatia, ndipo hapo sasa watajua tutabaki na nani, inabidi tuongeze nani kwenye maeneo fulani ambayo yanaonekana yana upungufu. Lakini ukiachana na hapo kwenye kuretain wachezaji wao wazuri, kuna eneo kubwa sana ambayo Young Africans limewagharimu kama wasipofanikiwa msimu huu, eneo ambalo litakuwa limewagharimu sana nafikiri ni eneo la defense, kwa sababu sijawahi kuona mimi timu ambayo ipo serious inakwenda kwenye msimu wa mashindano ikiwa na mabeki watatu wakati asilia kwenye eneo hilo la defense. Lazima uwe na depth kubwa kwenye eneo Kwa sababu kuna msimu ni mkubwa, mashindano ni mengi, majeraha pia, suspension. Kwa mfano hapa katikati kuna situation ilitokea Ibrahim Bacca kuwa suspended kwa sababu ya kadi, ikalazimu kutumia viungo wakati kwenda kucheza kwenye eneo la defense, kitu ambacho hakipaswi kuwa hivyo kwa msimu ujao. Ndio maana unaona kuna tetesi zinazomhusisha beki kama Wilson Nangu kutoka JKT kwamba anaweza kaongeza nguvu msimu ujao. Lameck Lawi anaweza kaongeza nguvu msimu ujao Young Africans. Kwa hiyo wanahitaji depth kwenye eneo hilo la nyuma, na sio depth pia waangalie pia na uzoefu wa hawa wachezaji ambao kama ikitokea kwenye mazingira labda unamkosa Dickson Job, unamkosa Ibrahim Bacca, unaingiza mchezaji mwingine ambaye mwenye uzoefu na ambaye anaweza aka maintain level ya wale ambao wanaanza, lisionekane gap tofauti ya wale wanaoanza na wale ambao wanatokea kwenye benchi. Kuna taarifa pia labda Young Africans wanaweza pia kuconsider kusitisha mkataba wa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu kiwango chake kinaonekana hakiwaridhishi watu wengi. Kwa hiyo unapompoteza pia mtu kama, itakapotokea kama amempoteza mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji mwenye influence kwenye kikosi cha kwanza cha timu na nahodha, unahitaji kuleta mchezaji mwenye kaliba kama yake. Simaanishi kiuchezaji, ile kaliba ya kiuongozi, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye amekaa kwa Young Africans kwa muda mrefu sana, ameshinda mataji mengi sana kwenye kikosi cha Young Africans na ni mmoja kati ya makapteni ambao wamefanikiwa, although kwa misimu ya hivi karibuni amekuwa ni ceremonial leader, ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kunyanyua mataji tu, hachangii moja kwa moja ule mchango wa dakika nyingi ndani ya kiwanja. Kwa hiyo Young Africans eneo kubwa sana ambalo natazamia wanaweza kulifanyia maboresho ni eneo la defense, lakini huwezi kuacha pia maboresho kwenye eneo la katikati mwa uwanja, kwa sababu tunamtazama kwa mfano sasa hivi Khalid Aucho amecheza mechi chache sana pengine msimu huu kuliko misimu yote ambayo amecheza akiwa Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaona kwamba tayari jua la jioni limeanza kumpiga na sio tena mchezaji dependable kuendelea kumtegemea, kwa sababu nakumbuka hata msimu uliopita yes, kuna mechi nyingi muhimu alizikosa ikiwemo mechi ile ya robo finali ya Champions League dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hutakiwi kumkosa mchezaji kama Khalid Aucho. Quality ya Aucho kwenye mechi kubwa ni valuable, ni kitu cha kuthamini sana. Kwa hiyo unapomkosa mchezaji kama Khalid Aucho lazima ujipange kwamba unakuwa na mchezaji mwingine ambaye atakuletea impact ambayo yuko nayo Khalid Aucho kwenye mechi ambazo unamkosa Aucho.
Kuna taarifa ambazo binafsi nilizipata kutokea Uganda zinazoeleza kwamba Khalid Aucho ataondoka ndani ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu tulionao. Yanga wanapaswa kumruhusu aondoke au amkeep kwa msimu mmoja zaidi wakati wakitafuta mtu ambaye atakuja kutumia, I mean atakuja kucheza kwenye nafasi yake.
Mimi siwashauri Yanga kuachana na Aucho. Bado ni mchezaji ambaye anaweza akawasaidia sana sana sana, na bado ni mchezaji ambaye anahitajika kwa sababu ni kiungo. Kwa mujibu wa Wikipedia hana miaka zaidi ya 32 33.
Umesema Wikipedia hiyo?
Kwa mujibu wa Wikipedia. Lakini haiondoi ukweli kwamba Khalid Aucho ni mchezaji mkongwe na wachezaji wa zama zake wengi wameshastaafu, wengi wanakula pension kwenye nchi za watu za Waarabu huko. Na ukiangalia hata kizazi chake wengi washamaliza mpira. Ndio hao kina Okwi juzi tumesikia wamestaafu mpira, kina Medi, kina Tony Mawejje hivyo.
Na kina Meddie Kagere.
Kwa hiyo ni Yanga ni muda wa sasa kuitazama picha kubwa. Yaani sasa unapotazama picha kubwa lazima uplan kwa misimu tena mitano minne ijayo. Ukitazama sasa kwa picha kubwa huwezi ukamtazama Aucho wa kwamba misimu minne mitatu ijayo nitakuwa na Khalid Aucho huyo. Kwa hiyo lazima ujipange pia uende sokoni utafute mchezaji ambaye atakuletea impact ya misimu mitatu minne kwa consistency na ubora ule ule ambao labda Khalid Aucho ameonyesha Young Africans mpaka leo hii.
Kuna taarifa kwamba Djigui Diarra naye anaweza asiwepo sehemu ya kikosi kwa Young Africans msimu ujao. That's why Young Africans kwa kushirikiana na Singida Black Stars, kama sikosei, nimepatia ni Black Stars, ni Big Stars. Singida Big Stars walimsajili golikipa ambaye yuko Singida, lakini we all know next season atajiunga na Young Africans. Young Africans watakuwa sahihi endapo watamruhusu Djigui Diarra aondoke kwa kuzingatia performance yake ya msimu huu.
Hapana. Yaani kuna maeneo ya Young Africans ambayo sikuyagusa ni eneo la goalkeeping. Viwango vinapanda na kushuka na ni mchezaji pia naye ni binadamu.
Huwezi jua anakumbana na vitu gani. Lakini pia nafikiri kupanda na kushuka kwa viwango vya wachezaji kunaweza kuwa kunasababishwa na vitu vingi. Mimi nafikiri sababu mojawapo kubwa ni mabadiliko pia ya watu tofauti tofauti kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Kumekuwa kuna hama. Kwa mfano msimu huu tayari kuna timu imefundishwa na makocha watatu na kila kocha anakuja na mtu wake. Kwa namna moja ama nyingine demands na mahitaji vinakuwa ni vitu tofauti tofauti, vinawachanganya wachezaji. Hawa wachezaji muda mwingine wanahitaji kuseto, wanahitaji kufanya vitu vile vile. Hiyo repetition inawasaidia muda mwingi ku maintain viwango. Lakini leo unafanya mazoezi na huyu, kesho baada ya siku mitatu unafanya mazoezi na mtu mwingine, hauwezi ukaiona hiyo consistency. Kwa hiyo kwa Diarra mimi naamini bado ni goalkeeper mzuri sana ambaye Young Africans hawapaswi kumpoteza, na uzuri bado ana mkataba wa miaka karibu miwili na nusu ndani ya Young Africans, na huwezi kusema tu kwamba kiwango, hapana, bado ni goalkeeper mwenye kiwango kikubwa sana. Na hata goalkeeper ambaye yupo Singida wamempeleka, sijui, sikuwa na mantiki ya kumpeleka kule kwa sababu hapati game time ya kucheza. Bado kipa namba 1 ni Metacha Mnata. Kwa hiyo unaona vipi kwamba anaondoka Diarra, anakuja goalkeeper ambaye amespend almost nusu msimu mzima akiwa katika benchi, anakuja kusaidia nini kwenye kikosi cha kwanza? Hakuna atakachokuja kwenye timu kwa sababu hajapata ile game time ya noa zaidi kiwango chake na kukiboresha zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni kamari kubwa ambayo Yanga watakuwa wameicheza kama watakubali kumuondoa Djigui Diarra na kumrejesha goalkeeper ambaye yupo kwa mkopo Singida.
Kwenye maeneo ya pembeni kulia na kushoto, kwa maana ya fullbacks, kule kuna Yao Yao, Kibabage, yupo Kibabage, Boka, Mwenda na Shomari. Hawa watu hawa kulingana na performance zao na aina ya mashindano ambayo Young Africans they have to prove kwamba ile fainali waliofika mwaka 2022-23 haikuwa fluke, lakini ulikuwa ni uwezo. Hawa waliopo sasa hivi kwenye hizi fullbacks za pande zote mbili, ya kulia na ya kushoto, wanaonyesha mwanga kwamba Yanga wanaweza kaenda nao na kufika kule ambako walikofika.
Ya, inawezekana. Mchawi wao wanakuambia ni majeraha, kwa sababu unatazama kwa mfano mtu kama Yao Yao msimu huu amecheza mechi chache sana na amekosa mechi nyingi sana muhimu ambazo labda pengine angekuwepo Young Africans kuna kitu kikubwa pia kingeongezeka kwenye timu yao. Kwa hiyo sidhani kama kuna uhitaji huo tena wa kwenda sokoni na kutafuta quality nyingine zaidi ya hii iliyopo Young Africans, kwa sababu anaondoka Yao Yao, yupo Israel Mwenda toka ameingia kwenye kikosi dirisha dogo anafanya vizuri tu. Kushoto huku yupo Boka, lakini bado kuna concern kwamba watu wana mashaka na kiwango cha Kibabage as a fullback. Amekuwa ni mchezaji ambaye hakui ama haboreshi kiwango chake, yani anacheza kwa mazoea. Kibabage ambaye alisajiliwa Yanga misimu miwili mmoja na nusu iliyopita amebaki kwenye kiwango chake kile kile ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo kuna ubora fulani unapungua endapo anakosekana fullback namba 1 wa kushoto Shadrack Boka. Lakini pia hata Boka kwake yeye ukiangalia bado ni fullback ambaye pia naye ana mapungufu yake, na moja wapo ni beki ambaye hawezi kukaa fit kwa muda mrefu. Yani ni injury prone. Kwa hiyo kama Young Africans inaweza ikawapendeza, wanaweza karudi sokoni zaidi kuboresha eneo la fullback ya kushoto, kwa sababu unayemtegemea sio mchezaji wa kumtegemea sana Boka, kwa sababu ya injury zake za hapa na pale. Ni fullback mzuri, mzuri sana, lakini sio tegemezi, kwa sababu mchezaji anapokuwa hachezi mara kwa mara kwa sababu ya majeraha, huwezi ukamhesabu kama ni mchezaji tegemezi kwenye kikosi chako. Kwa hiyo ni eneo ambalo mimi nadhani kama Young Africans watapata a very stable fullback upande wa kushoto ambaye una uhakika atacheza mechi nyingi sana mfululizo kwa kiwango kizuri, then wanapaswa kwenda sokoni kuongeza mtu huyo pembeni.
Ungekuwa kwenye benchi la ufundi Young Africans kama kocha mkuu Amorim, unadhani unaweza ukatoka all the way kwenda kuambia viongozi na muhitaji Clatous Chota Chama abaki regardless ya yale ambayo watakubaliana kwenye mikataba, vitu gani, yani kiwango? Wewe ungekuwa ndio Hamdi, ungeenda kuambia uongozi huyu namhitaji abakie ndani ya kikosi cha Young Africans?
Hapana, singekubali abaki kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu sio mchezaji tegemezi.
Yani siwezi kubaki na mchezaji ambaye sio tegemezi na siwezi kubaki na mchezaji ambaye hana tena njaa ya kufanikiwa. Chama mpira ishamaliza. Chama ameshashinda mataji mengi sana akiwa na Simba, hana njaa. Wachezaji ambao wanapaswa kubaki kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ni wachezaji wenye njaa kutaka kufanikiwa, wenye njaa kuifikisha timu mbali. Chama kwa sasa hivi anapigania maslahi yake, maana yani yupo kwa interest zake. Kilichomuondoa Simba ni interest zake na ambacho kimempeleka Young Africans ni interest zake. Mpira anacheza hivi kama hobby, kama sehemu tu ya kitu ambacho anakipenda, lakini in terms of mchezaji mwenye njaa ile kufanikiwa, Chama ameshavuka huko. Kwa hiyo siwezi mchezaji wa namna hiyo.
Kama sasa unakaa na Engineer Hersi, unaweza kumshauri bwana, tunahitaji pesa, acha Mzize aende, tutaenda sokoni kutafuta mchezaji mwingine.
Yeah, ni ngumu kwa sababu Clement toka amepandishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, grafu yake inapanda kila msimu. Msimu uliopita alifunga magoli 6, ka-assist magoli 7, almost magoli alihusika kwenye magoli karibia 13 kwenye ligi. Msimu huu kihesabu magoli na assist tayari amechangia mchango wa magoli 15. Magoli 13 kwenye ligi, ana assist 2 kwenye ligi msimu huu. Kwa hiyo kidogo yani unapomuondoa Clement Mzize na una wastani wa kuondoa magoli 10, yani unaondoa magoli 15 kwa average katika msimu wako. Sasa unampata nani tena replacement? Mchezaji ambaye sio tu forward wa katikati, yani sio mshambuliaji namba ambaye anasimama kati, lakini forward wa pembeni. Unampata nani mwenye goal contribution kama hizo forward wa pembeni kirahisi? Inakuwa ni ngumu, lakini hapo sasa ndipo engineer inabidi aonyeshe ule mwamba wake kwamba yes, ana jicho la kuscout wachezaji, kwamba hajawahi kushindwa, na ana watu, ana maagent wazuri wa kumtafutia wachezaji. Kwa hiyo anaweza akakubali ku make deal la Mzize kuondoka Young Africans, lakini kama wanaoletwa ndo hao kina Ikangalombo, basi kuna
Kwani wewe una shida ni Ikangalombo?
so ni mchezaji mzuri wa kawaida, ni mchezaji mzuri wa kawaida, lakini sio mchezaji ambaye ana impact hiyo unaitarajia kwamba ni mchezaji ambaye atakupa consistency kama anakupa Clement Mzize, kwa sababu mwisho wa siku hawa wachezaji ambao kutoka nje wanakuja na vitu vyao vingi ambavyo vinawaleta kwenye ligi yetu. Kuna wengine wanavutiwa na pesa, kuna wengine wanatumia ligi, umaarufu wake, kuonekana kwake kama daraja wao kuonyesha viwango vyao na kutoka na kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Lakini unavyomtazama Jonathan Ikangalombo kwa umri wake, kwa kile ambacho amekiachieve kwa nyuma, unamwona naye tu ni mtu ambaye amekuja kujiboresha zaidi kimaslahi na sio kuja kupiga hatua kwenye career yake ya soka.
Hizo ni stories ambazo zinahusiana na wananchi kuelekea dirisha kubwa la usajili 2025 2026. Tunahama mtaa, tunatoka mtaa wa Twiga na Jangwani, tunaenda mtaa wa Msimbazi, tunaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao nao bado wanajitafuta tafuta.